Hapana. Kuna wakati Harmonize alichukua vijana wako Killy pamoja na Cheed. Ili ulifeel vipi? Ili kwa sababu ulishawekeza na ulikuwa unatamani vijana waende mbali zaidi, lakini ghafla waliondoka. Ulipitia wakati gani kwa wakati ule?
Yep, bonge moja la swali. Na hii of course nilijisikia vibaya kwa sababu walikuja wakani surprise na mimi nilikuwa nimewaandalia plani zao.
Yeah.
Unajua kila msanii anakuwa na vision yake. Sasa mbaya zaidi mimi nikikaaga na wasanii yani wananiswalo kabisa yani. Nazungumzia tabia, mwenendo wangu, the way ninavyoishi. Hawataki tu kuswali.
Kila kitu anachukua.
Lakini kila kitu wanachukua. So ilikuja kama surprise fulani hivi kwangu kwa hao vijana, wakati tayari mimi nimeshawaplania vitu vyao vya kufanya. Na nilikuwa nimeshawawekea pesa yao ya bajeti yao ya kufanya hizo project zao na nini. Kwa sababu unategemea kupata vision ya kila msanii. Kama nyinyi mnavyotaka kutuuliza plan ya baadaye nini nini kinafuata, unaelewa? Ili usikie opinion zangu, na mimi napendaga kuwauliza vijana wangu pia, wewe unajiona wapi? Na wafanyia interview yani. Yani naambia unataka nini na nini hivyo yani. At least upate vision yake, alafu unaipolish kidogo. Kama unaiona nzuri inakuongoza. Siwezi kuwa nampa vision zangu mimi kila wakati, wakati mimi mwenyewe pia I have to look for myself. Umenielewa?
Makes sense.
Mimi mwenyewe na plani zangu yani. Sasa don't use my talent, don't use my thoughts, alafu nije niziweke tena kwako, tutafanya vitu vya kufanana.
Kabisa.
So njoo na opinion yako, tunaidiscuss, nijue una tulead wapi. And then there's formula, tutazifuata formula and then tutakupolish kidogo, unakuja tunakufanyia project yako unaonekana uko unique.
Kwa wewe, yeah, makes
So umeelewa? So walivyokuja na ile nani, nikashindwa hata kuwaelezea kwamba nilikuwa nimewaplania hiki, lakini sasa you guys are moving out. Sasa basi sawa. Kwa hiyo ndio ilikuwa imeni stress kwa sababu tayari nilikuwa nishawaplania kila mmoja aende katika njia yake. Ndio nilikuwa natafuta jinsi gani nawatofautisha na jinsi gani tutatengeneza pesa. Hakuna kitu ambacho lebo ina struggle ikiona msanii bado haoni maana ya yeye kuwepo ndani ya lebo.
for sure.
Hiyo inaumiza kwa sababu yeye maana ya yeye kuwepo ndani ya lebo ni anatakiwa yeye ndio ahead of the label. Yani yeye sio mimi mmiliki, yeye ndio anatakiwa kama alivyokuwa Harmonize.
Yep.
Umeelewa? Yeye ndio anatakiwa awe mkubwa yani katika lebo. Yoyote ana hiyo opportunity. Ni kama binadamu anavyokuwa anafikiria kwamba da, siku moja na mimi nitakuwa nawafanyia kazi siku moja. Yani kila mtu ana ndoto za kuwa tajiri. Kwa hivyo ndivyo msanii anavyotakiwa kuwa, yani yeye ndio kwenda kuinyanyua lebo. Umeelewa?
Na kuongezea hapo King, kwa upande wangu mimi wakati akina Killy na Cheed wana approach, unajua bwana tunapitia ABCZ, tuna mambo hivi hivi na hivi na hivi. Niliona kwamba hicho kipindi Kings Music na record label nyingine ilikuwa ni powerful record label. Yaani kwamba mtu akimess up na Ali, hata watangazaji, huyu amegombana na Ali, we amegombana na mtu fulani yuko. Yaani kila mtu anaogopa, hawezi kuwa support. So nikaona kabisa kwamba okay, mimi ndio jalala pekee at the moment, you got. Yaani nikisema mimi na mimi nawakataa sasa inakuwaje? You got the point. Nikasema anyway, kama mmeshindwa kuelewana, it's fine, we can do A B C Z. Yaani mimi nilikuwa ndo kama ndo last option. Yeah.
Yani mimi nina uhakika lazima kuna vitu ambavyo
Wewe uliwashawishi bwana, sababu wale wakati wanatoka, wale hawakutoka wakatafuta pa kwenda, wakati wanatoka walijua wanaenda wapi.
lazima kuna vitu na walikuwa hawana shida.
Na mi personal nilikupigia simu Harmonize, nikakuuliza kuhusu hilo swala, bwana brother, bwana hizi biashara za watu, ulimind sana, unakumbuka?
Asa ujue mtu yoyote. Asa ujue sasa, I'm not sure,
Do you remember that?
Leo leo
Eh?
lakini nizungumze tu ukweli.
leo.
Eh.
Unajua msanii yoyote kabla huja move one step to another, unakuwa ushajua next destination ya kwamba nifanyeje. Kwa hiyo mpaka msanii anapokuja kukuambia wewe kwamba mimi nataka nitoke kwenye lebo, yani kashatengeneza huko mazingira, yani kasha kwamba naenda wapi nikitoka hapa.
Tayari.
You got the point. Kama unakumbuka vizuri wakati Ibra wa Konde Gang, yani anaamua bwana mimi nataka nitoke. Mimi nilikuwa sijui, lakini baadaye mwenyewe akaja kusema ujue niliwekewa na sheria, sio nini, niliitwa, sio, you got the point. So it means kwamba ashapanga njia yake yote kwamba anaenda kufanya hivi, ashajipanga.
Anakuwa ashajipanga tayari.
So inawezekana hakusema in public au hakusema in public, lakini walishajua kwamba na mimi sisi hapa nataka tuondoke, Na washanitafuta mimi, wakaona kabisa kwamba this is the only option. Na mimi kwangu mimi nilichukua very positive, nisema kwa kuwa wameshindwa kuelewana kwenye kibiashara between wao na Ali, alafu that time, bro, I'm telling you the truth, ukimess up na upande huo na upande huu, then you gone, hauna pa kwenda. Si umeelewa? Yaani kwamba kila mtu anakukataa, hata Dula ukimpigia simu na huyu kashagombana Ali, mimi siwezi kumpokea simu yake. You got? Au ukitoka upande mwingine anasema kabisa kama huyu kashagombana Wasafi mimi. So mimi nilijiona kama mimi nimetoka kwenye record label, Watanzania wakanisupport. Si umeelewa? Bila kutegemea ubavu wa mtu yoyote, Watanzania wamenisupport. Kwa nini niwaache vijana wenzangu wamekuwa na misunderstanding na record label yao? Kwa nini niwaache vijana wenzangu wapotee? That was only, ilikuwa ndo njia pekee hiyo. Nikasema hao wanahitaji support. So that's why ukichunguza vizuri that time mimi nilikuwa nimetoka kwenye label na mwaka mmoja tu, miaka miwili. So I'm even trying to be strong. Kwa pesa ninayoipata pia natakiwa ni divide, yani shoot music video, shoot music video, njela, so nini, Ibra. Bro, mimi ningekuwa sasa hivi bilionea, nimechelewa kuwa tajiri. I'm telling you the truth. Nimechelewa sana kuwa tajiri kwa ajili yao. So I was like, okay, it's fine. Kwa kuwa mimi nimetoka kwenye label na Watanzania wakanisupport. Kwa nini support vijana wenzangu? That's it. Yani haikuwa issue personal. Nikasema bwana King bwana, tutakuwa kwa mbele huko tutakaa tutaongea, mambo mengine yataisha, lakini nikiwaacha wanapotea, hawana pa kwenda kwa sababu hamna mtu ambaye anaweza kuwasikiliza at that time. Yani ukimess up na upande huu, yani hamna anayekusikiliza, kila mtu kuogopa. Sio kwa ubaya, kutokana na mahusiano ambayo wametengeneza hizi record label.
Yeah.
Ukimess up na Kings Music, ukimess up na WCB that time, then you gone. So nikajiona kabisa okay, kwa nini sitoi msaada? Kwa nini kwa kuwa Watanzania wamenipokea mimi na wanani support, wamenifanya Konde niwe pale, kwa nini siwasaidie vijana wenzangu? Let's team up together, let's do this. Kama vitu vingine baadaye tutazungumza, tutakutana King, tutazungumza, vitu vitaisha.
Okay. Kwa hiyo King vimeisha? Vimeisha?
Ah, vilishaiga zamani sana.
Okay.
Hilo halikuwa tatizo wao kwenda kwa
Yeah.
Yeah.
Harmonize. Tatizo lilikuwa mimi nimeshapanga budget, umeelewa?
Yeah.
Na nitakwambia tu ule ukweli, mi huwaga sichukuagi pesa sehemu yoyote.
Kabisa.
Kila kitu kinatoka mfukoni kwangu.
Yeah.
Project zangu since nimeanza kuwatengenezea, hakuna pesa inatoka sehemu nyingine, inatoka kwangu. So mimi ilikuwa ni mapenzi yangu kuona wasanii wanafanikiwa, wanatoka huyu, ndio maana inakuwa ni rahisi sana kufanya hata collaboration na msanii anaye struggle sana.
Kabisa.
Nafanyaga for love na wasaidia tu, na sitaki chochote na sijawahi kumcharge msanii yoyote.
Haya, basi vizuri. Naomba nikwambie Smirnoff wako hapa. Kama unahitaji Smirnoff sasa hivi, basi fanya hivyo. Vodka 21 ipo, Smirnoff Ice ipo pia Black Ice, Pineapple Punch pamoja na Smirnoff Ice Double Black Guarana. Unaipata vizuri na mambo yanakuwa poa sana. We spark, we vibe and we celebrate kwa sababu we do we.
Do we?
Sasa tunazungumza mziki, lakini Harmonize tafadhali sana, mimi naomba nimrudishe nyuma kidogo.
Yeah.
Nataka nikurudishe nyuma wakati fulani ambapo video yako ya Faraga ilipovuja.
Yeah.
Nataka nifahamu namna gani uli move on kutoka katika hiyo hali, lakini ilichukua muda gani wewe kuweza kuongea na mpenzi wako Kajala?
Nakwambia alikubali ni yeye, kuona sura.
Eh?
Yaani kwa nini uliikubali ile ni wewe na si hatukuona sura yako? Wananchi hawakuthibitisha hilo. Ukaenda kukubali ni wewe, ulikuwa na nafasi ya kusema mimi siki.
AI.
Yaani vyovyote vile. Bwana.
I mean,
King anacheka.
Sijaona hiyo. Sijaona hiyo Fara.
kiukweli kabisa niwaambie kitu kimoja. One thing you don't know about me. Mi bwana, I've made, yani mimi nimezaliwa too strong mpaka sometimes mimi najishangaa. Yani hata nikizaliwa leo tena mfano example, hapo kaniambia bwana be Harmonize, siwezi.
Yeah, haiwezi kutokea.
You got. Mi naamini kila kinachotokea kwenye maisha yako, it's a God is plan. Na Mwenyezi Mungu amekuchagua wewe ku that challenge because anajua kabisa you can go through that. You got. So kila kitu kinachotokea kwenye maisha yangu, sometimes vitu vina surprise, but I always sit down, nafikiria, afu nasema no, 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 no. Without God is kwa hata mtu afanye nini, basi kwamba God ameprove hicho kitu kitokee hii njia.
Mungu amepanga?
Mimi naamini kabisa kwamba hakuna kitu ambacho kinaweza kutokea in my life without God is proof. Ndio maana niko very strong. Juzi nilikuwa niko gym, Hanscana akanitumia message akaniambia, bwana unawezaje mwanangu? Yaani watu mtandaoni wanakuattack afu bado you're working out uko gym. Unawezaje? Unaishi kama robot.
Mimi no, hapana, you don't have to stress yourself. Kila kinachotokea kwenye maisha yako, just jua tu kwamba Mungu amepanga kitokee, na Mungu anachagua mtu wa kumpa tatizo kwa sababu anajua kabisa kwamba hili tatizo nikimpa huyu anaweza kuli handle.
Kulibeba. Yeah.
Kwa hiyo haikuwa good situation, lakini trust me, Mungu akikupa kilema anakupa na mwendo. So that day hiyo video sio inavuja sio nini, nakumbuka nilikuwa niko Arusha and tulikuwa na shoot music video, we have a music video na Awilo Longomba mchana. So nimeamka zangu asubuhi, mdogo wangu Sam Chopole, that's my PR manager, lakini ni mdogo wangu, tunafanana sana. Watu wanajuaga Sam Chopole ni Makonde, lakini sio. Just tumekutana tu mjini, lakini tunafanana kama ni ndugu. Ni ngumu sana mtu kumwelezea kaamini, lakini ni mtu ambaye ananipenda sana. Mimi imetokea namkubali sana. He's my PR manager right now. Kwa hiyo akaniambia, da, bwana, kuna video sio mtandaoni inavuja. Nikamwambia, what's going on? Hey, ABC. Nikamwambia, ah, tuze tukashoot. So nikaingia ndani nikaona, nikasema, ah, Mwenyezi Mungu ameamua kunipitisha kwenye hili, anajua kabisa I can go through this. So haiwezi ku distract my job. Mchana nikawa na shoot music video. Na ndio maana nikapost nikasema, mmeonaje, ni kibamia au mzigo au mnaonaje? You got the point. Kwa sababu Mungu ameamua kunipitisha hapo, so I don't have a doubt. So nilipokea fasta na nikaendelea na maisha mengine.
We, subiri, subiri, uliuliza hivyo kweli?
Kwa hiyo sasa sikujali. Nilipost nikauliza, mmeonaje, ni mzigo au kibamia?
Aise, mimi napitwa na hivi vitu kwa nini?
King alipitwa na hiyo King.
Kwa sababu gani? Mimi naamini tu kwamba kila unachopitia kwenye maisha Mwenyezi Mungu amekuchagua wewe, sio mtu mwingine. Anajua wewe how strong you are. That's why amekuchagua kupitia hivyo. Imewafundisha watu wengi vitu vingi kwenye, hawezi kuadmit, lakini trust me
Labda niongezee katika hilo. Unajua ukiwa mimi binafsi watu wanasemaga sijui Ali bwana watu wana nini afu yeye hata ajali. Mimi sio kwamba sijali. Najali. Lakini mimi naishi kwa kadari, namshukuru Mwenyezi Mungu. Tunaita kadari kwa sababu kila linalotokea kweli ni mipango ya Mungu. That is very true. Na kwa nini inakuwa sina stress sana? Stress zipo, lakini kwa nini sihangaiki wala si haso katika hilo? Kwa sababu naelewa kwamba tatizo ili liweze kuwa tatizo la ikose solution. Lakini kama solution ipo, sio tatizo.
Sio tatizo tena.
So kwa hivyo to me huwa naona, hivi kweli hivi vipi nafanyaje hii? Okay, hii nikifanya hivi basi imeisha. Basi hapo hiyo stress hujui imefutika kwangu.
Yep.
So kwako wewe naweza nikalizungumzia hilo jambo, muda una heal.
Kabisa.
Umeelewa? Na kitu ambacho Mwenyezi Mungu alifanya cha maana kabisa, aliumba kusahau.
Kabisa, kabisa.
Yeah.
Umeelewa?
Al-insan.
Kumbukeni ndege ilivyoanguka ile ya Ethiopia, kuna watu walicancel ndege zao that week.
Sana sana. One of them.
Umeelewa?
I'm the one of them.
Lakini after that watu wakaanza kusafiri, washasahau.
Yeah.
Na vile vile watu wanafiwa na watu wanawapenda.
Kabisa.
Yeah.
Wanawapenda mtu anaona, lini nitasahau? Haki ya Mungu umeniweza, sijui wengine wanasema, umeniumiza, sijui nini, vitu kibao.
Yeah.
Lakini at the end of the day mpaka anafika anasahau kama kuko kuna mtu. Lakini si unaelewa? Kwa hivyo time ndio tunayokuwa nayo sasa hivi. The best thing Mwenyezi Mungu aliweka ni muda na kusahau.
Muda na kusahau. Yeah.
Yes.
So you can see Kajala, she's my wife right now.
Do.
So we've been through a lot. Na unajua kabisa, unajua mkiwa mmepitia vitu vingi ndo mtu unamheshimu zaidi kwamba tulipitia 1, 2, 3, 4, 5.
Your wife.
Kakubali.
Yeah?
Your wife.
Yes.
Ah, ndoa imenipita.
Hatujui, no, hujasikia hiyo.
Au King una hizo taarifa?
Oh.
Amemwaifisha tu ila tunasubiri
Au wife ile kimaongezi yani.
Ah, miezi 6, tunajua miezi 6.
Sio kimaongezi. Sio kimaongezi. Unajua someone being your wife or husband sio watu yani bwana wameoana, no. Yani wife anakuwaga mmoja tu au husband anakuwaga tu mmoja tu. You got the point. So kwa upande wangu mimi nikikaa hivi, I've been around the world, bro. I've met a lot of girls, beautiful girl. Lakini nikimuona hivi nasema, huyu ndo mke wangu huyu.
Huyo ndo mwenzako, ndo mwenzako.
You got the point. So sio kuoa, sio sherehe, hivyo vitu vingine tukusherehesha tunakupeana heshima. Lakini mimi nikimwangalia hivi naona kabisa kwamba that's my wife.
Lakini lazima tufanye hivyo.
Ukianza tu kumpenda lakini namheshimu. You got the point. Yani naweza nikawa sehemu hivi nikasema mama yangu wife akinipigia hapa itakuwaje? That's enough.
Lakini lazima tufanye official.
Nice.
Yeah.
Official tuta officialize. Hiyo ni guarantee. Kwa sababu pia lazima nimtengenezee heshima pia na yeye aone kabisa kwamba you know what?
Oh yeah.
I am married. But she's there, na nikimuona hivi yani najua kabisa Nimeenda ABCZ, lakini huyu ndo mke wangu, Mungu kaniumbia huyu. You got the point?
Nakubali.
Yeah. Yeah.
Imetoka video ya wakati mnatayarisha wimbo wa Utanionea.
Yeah.
King, nimepitia comments, naona watu wengi wakikupongeza, wakiongea vizuri kwamba kuna wakati Harmonize alikuwa kama kawaka, yani atulii, yani unajua, yani mambo mengi, ideas nyingi, yani anaenda anarudi, anaenda anarudi, lakini ulikuwa ukimpokea kila akija, unamsikiliza, unapokea ushauri wake. Watu wameiona kama ni ukomavu. Wewe binafsi unaitafsiri vipi?
Sana sana.
Kwa sababu tunaweza kuamini wewe unayajua mengi kumshinda, lakini uliruhusu yale
Kabisa kabisa.
Yeah.
mawazo yake na mambo yote ambayo alikuwa akiendelea pale studio yaendelee.
Nataka watu wajue kwamba yo, mimi nimefanya mziki hata sijui nina nyimbo ngapi mpaka sasa hivi. Na kuna zingine huwa nasahau kama hii ilikuwa nyimbo yangu mpaka nisikie sauti yangu. Na zingine nimekuwa collaborated lakini sijui nimeimba na nani. Lakini vile vile nimeandika sana sana jamani.
Sana.
Juzi pia nimepitia pitia baadhi ya nyimbo zangu ambazo nimeandika. Kuna nyimbo nilikuwa nimezisahau sahau, sasa nataka watu wanazi request katika live performance, lazima niwaimbie, umeelewa? So I had to listen to them. Kwa hiyo nimezisikiliza nikaona da, nilikuwa nafikiria tofauti sana.
Did a lot.
Kwa hivyo kilichokuwa kinatokea pale studio, na heshimu talent ya Harmonize sana sana, na napenda mimi kwanza naanza kumpenda mtu jinsi anavyofikiria katika usanii. I used to love the way anavyoandika Jose Mtambo. Anafikiria, unajua Jose Mtambo ndo anaimba hip hop ya sasa hivi. Kama unasikiza nyimbo zake za kipindi kile, anaimba hip hop ya sasa hivi ambayo sasa Gen Z, unajua they are ahead of us. All of us. Hiyo kubali.
Yeah, that's true.
Wamekuja na GB, extra GB kichwani.
That's true. Wana kila kitu.
Yeah, so wana visions ambazo sisi hatukuweza kuziona, na nadhani ni mapendekezo na maumbaji ya Mwenyezi Mungu kwamba kila kizazi kina ubora wake.
Yeah.
So mafikirio yangu mimi na generation ya Harmonize ni tofauti.
Yeah, that's true.
Umeelewa? Mimi nimeanza kumfurahia Dully Sykes, akanielekeza na nini, nikaanza kumsikiliza, nikawa fan wake, nikasikiza mziki wake, nikapenda. Wakaja wakina Matonya, umeelewa, nikawafurahia, wakaja kina Mbidogi nikawafurahia. Lakini na learn kitu yani kutoka kwao. Lakini vile vile bahati nzuri nikaja mimi, nilivyokuja mimi pia kuna watu pia wakawa wananifurahia, wananisikiliza, umeelewa?
Yeah, one of them, one of them.
So generation tofauti tofauti, si umeelewa? So mimi nikitaka kusikiza vitu anavyofikiria huyu kwa sasa hivi, Gen Z wanafikiria nini right now? Wanafikiria vitu tofauti. This guy amekuwa nao na nini, umeelewa? Ukisikiza wakina Mario pia ndo hao hao Gen Z wanakuwa nao.
Yeah.
So wakina nani, kina Mbosso, kina nani. So napenda kusikia opinion zao, napenda sana tu kwa sababu zinanijenga. Kukaa mpaka sasa hivi sio kitu kidogo jamani.
For sure. For sure, for sure. And that's what makes you be a king.
I mean it. I mean it, sio kitu kidogo. Na kumsikiliza mtu ambaye unahisi anaweza akakuongezea kitu ni muhimu sana. Jifanye mjinga, umeelewa?
For real, for real, for real.
Lakini mimi sikujifanya mjinga kwa Harmonize, nilikuwa namuonesha kwamba ana kitu ambacho watu wanakiamini, wanapenda, na mimi nikawamuonesha kwamba naheshimu unachonieleza.
Yes. If imagine, I'm not gonna cut you off, King.
Ndicho kilichotokea katika studio.
Imagine kwa mfano pale nilikuwa na mizuka. Unajua King ABCZ, afu King anionyesha kwamba tulia.
Tulia.
Yeah, nitakuwa na kunini, haifai.
Jamani, tusingeendelea. Yaani nyimbo hata singekuwepo.
Haifai. Kwa hiyo nilikuwa na appreciate kila anachochangia na nimekifanyia pia kazi.
You got? Yeah, that's why we came up with the biggest song forever.
It was all positive energy.
Nice.
Yeah. Yeah.
E bana, si tunaendelea kuinywa Smirnoff hapa kwa moto unavyoambiwa Konde Village kwa moto. E bana, enough love man kwa kila mtu ambaye anatutazama sasa hivi.
Yeah.
Mcheki Mangi, cheki duka lolote, kama upo sehemu ambayo unaweza ukapata vinywaji, mwambie akupe Smirnoff, Smirnoff yoyote ile. Unaweza ukachukua hata Smirnoff Vodka 21 pia. Yamani, ukaenjoy kibaridi fulani kama hiki tunachokisikia Konde Village, ukiipata inakuwa Kinyamwezi. Kitu cha muhimu, hakikisha una umri wa miaka 18 na kuendelea.
Na kuendelea
Hiyo ni muhimu sana Konde.
sana sana.
Umenielewa sijui? Yeah man. So unajua watoto.
Pombe.
Yeah. So hakikisha pia unakunywa kistaarabu ili vitu vyote viwe on point. Wakati tunaongelea hapa usanii, tunaongea kuhusu music, nikakumbuka King last week wakati upo Kenya, kwenye moja ya interviews uliulizwa Nini kimefanya urejee kufanya kazi na BN tena baada ya Unconditional Bay? Na ukasema unapenda anavyofikiria kama unavyopenda anavyofikiria Harmonize, ila kubwa ukasema tayari wewe umequalify kutoka kuwa msanii hadi mwanamuziki, na unasema BN ni mwanamuziki, umenielewa sijui?
Huyu ni mwanamuziki.
Ndio maana ukafanya naye kazi. Baada ya kazi yako na mwanamuziki ikaja Buju na Mbosso, utaniambia kama na yeye tayari amequalify kuwa mwanamuziki kutoka usanii, ndio maana ukafanya naye kazi. Baada ya Mbosso Buju imekuja Utanionea na Harmonize again, utaniambia kama amequalify kutoka msanii kuja mwanamuziki, ndio maana ukaamua kufanya naye hiyo kazi.
Sasa swali lako ni lipi hapo?
Nataka kujua na hawa wamequalify kutoka wasanii kwenda wanamuziki.
Mimi sio mtu ambaye napitisha watu kuqualify. Ila mashabiki ndio wanaona kwamba tunapenda mtu anayeimba live na huyu tumemchagua anaimba live, tunafurahia anavyoimba live. Binafsi mimi nilisema kuhusu Bien, natamani siku ni perform na Harmonize tuimbe live.
Ish.
Hapo
Tuko na bendi hapa.
Oh.
nitasema tu kwamba, lakini vile vile unajua mwanamuziki it takes a lot of energy, focus, na kuna kitu kingine cha kitaalamu lakini sikijui hapo. Twisting, yani kuna the way you need to read crowd na your band members.
Yes.
Si unanielewa? Mwewe katika one chemistry.
Chemistry, yeah.
Ukiweza tu hiyo wewe ni mwanamuziki.
Bas.
Yaani ukiweza kuchukua ya nyuma, wewe wa katikati na wa mbele.
Na cloud bas.
That's it.
That is called CD.
Yeah, inaitwaje kitaalamu?
CD. Yani wewe unaweza kuconnect na bendi yako na yourself and people.
Na wale you are mwanamuziki kwa sababu you can speak only one language.
CD. Yeah. Ndio maana pale watu
Unachowapa wanapata, wanafurahia, mnaenda wote, ukiuliza hii inakuja, hii inakuja, wanafurahia. Yani it's like kama you guys are going somewhere lakini you don't know where.
Yeah.
You see?
Yeah.
So hiyo chemistry ndio inahitajika katika wanamuziki.
Yes.
You know how to connect, yani lazima huwezi kwenda tu ukafanya vitu ukawafanyia watu wakati watu wamekuja wamesimama pengine.
Oh yeah.
They're watching you, yeah.
Usitegemee kwamba wawake ndio waende sawa na wewe, hapana. Mimi hakuna kitu ambacho kimenivutia. Kama mliona, mimi ndo nilifungua show ya Nairobi, nilikuta watu wametulia, yani wamekaa kwenye viti.
Kaa VIP, yeah.
Naimba, nikishaimba ndo wana appreciate. Si umeelewa?
Kizungu sana.
Yani it was very beautiful moment.
Yeah.
Na huwezi kuamini nimekuwa very inspired na nataka niifanye hiyo Tanzania.
Nilipenda sana yule dada mlemavu alivyoinuka akawa anacheza mwana Dar es Salaam.
Wow. Sasa ulitakaje?
Mbona unanitesa? Eh bwana.
Ulitakaje kaka?
That's professional, bro. Like coolest.
Yani kitu kama hicho, yani sikufichi. Music ndio ina lugha yake yani.
Yes.
Yeah.
Muziki una lugha yake, yani feeling you have to feel it. Unashangaa umekaa. Mimi kuna mama mmoja nilikuwa naimba Cinderella. Nikaona yeye ni yeye kama ndo anaimba zaidi kuliko mimi, alafu anasikitika. Kasema si ndo huyu Cinderella mwenyewe, alafu nimejichanganya tu nimekuja nimekutana naye Nairobi. Nikamwambia bibi imekuwaje? Kwa sababu alikuwa ni mzee.
Eti bibi.
Yes, alikuwa mzee.
Mm-hmm.
Yani alikuwa mzee, yani unajua mziki unakumbusha muda yani.
Yeah.
Moments ambayo anasikiliza ule mziki alikuwa wapi?
Oh yeah.
Kuna wengine labda ndo walikuwa wanawalaza ndugu zao. Wengine ndo walikuwa wanashinda hospitali. Mwingine ndo katoka kuachwa.
For sure, for sure.
Ndo break up yake ya kwanza hiyo.
For sure, for sure.
Inauma.
Haya. Umetaja Cinderella, King.
Yes.
Nikisikiza Cinderella naona kuna trick moja ya kifundi imefanyika mule. Story kamili inamuhusu binti wa Kigoma. Title ya ngoma imepewa Cinderella wa sasa wa town. Lakini mziki wote unamuhusu binti wa Kigoma. Kwani yule wa Kigoma alikuwa anaitwa nani?
Sasa wewe unaingia katika utunzi tena.
Yaani kuna trick fulani hivi ya kifundi sana imefanyika yani.
Kwani wale wanaokunywaga maji, wale wanaokunywaga maji kwenye glass wanamuonaga nani? Nikinywa maji na kuona kwenye glass, nani unamuona?
Eh? Yes. Yaani ninachojaribu kusema ni kwamba ulitupiga chenga pale moja kali sana kwenye story ambayo inahitaji utulivu
Kwenye story, kwenye story.
Au uli fall in love Kigoma mzee.
kuing'amua. Yaani tofauti na kumpa title yule ambaye kasababisha yote. Title ikaja kupewa wa sasa.
Tutajie baba, tutajie tumjue.
Cinderella.
Kwani wa Kigoma alikuwa nani?
Tutajie baba.
Ndio wa kwanza waumiza moyo. Huyu atakuwa wa kwanza waumiza mafu, huyu ndo anatakiwa atumiwe mpaka kikosi kazi yani.
Eh?
Huyu atakiwa anaitwaga mbwa, ex ni mbwa.
Eh.
Huyu anaitwa mbwa kutajwa hata jina.
Takiwa hata kutajwa.
Yaani huyu awe somebody to nobody yani.
Oh yeah.
Yani mtu ambaye hajulikani atakiwa hata kupewa sifa.
Angeiti ukimtaja sasa hivi ataiti.
Imagine kaka.
Upi wimbo wako pendwa bora wa muda wote kwa Alikiba?
Sinione mnyonge anytime nawaza
Ni chumu.
Maskini.
maisha yanisonge baby, mwisho nitasaza.
Chiki.
Kuna wengi walijinyonga, mapenzi yanaua, wakaziacha zao familia zabaki kutanga. Ka ukijua sitokuona nitakuchezea, umasikini utafanya mimi nawe kutoendelea baby, ni chumba baby wangu nami nikuchum.
Shusha beat Chiki.
Okay, mwa mwa mwa, niambie basi ni nini ulinipenda Konde Boy. Okay, mwa mwa, ni chumba baby wangu nami nikuchum.
Chiki, tulia tukutusikie muziki.
Okay, mwa mwa, niambie basi ni nini ulinipenda Alikay. Sinione mnyonge anytime nawaza maisha yanisonge baby, mwisho nitasaza. Ka ukijua sitokuoa nitakuchezea, umasikini utafanya mimi nawe kutoendelea baby, ni chumba si baby wangu nami nikuchum. Okay, mama, niambie nini ni lini ulinipenda Alikay. Okay, that's my favorite song.
Ah, so nice.
Ah, beautiful. Noma sana. Noma sana.
Ni chumu hiyo kaka.
Dula.
Hatari sana.
Dula. Wakati Konde anaimba, King alikuwa anafanya hivi, yani kama anasikitika kaguswa sehemu.
Yaani hapo mimi namsikitikia yeye ujue.
Kwa nini?
Yaani hapo kashampa hint Kajala yani hapo.
Ah.
Yaani Kajala kwa nakuchumu tu.
Sana sana.
Ah.
That's for real. For real, that's for real.
Obvious ni chumu, ni kati ya ngoma bora sana.
Yeah, that's my favorite song.
Yeah.
You know, like King.
Yeah.
Unashangaa kwa nini anakupenda maskini.
Mimi nisha remix watu hawajuagi. Umeona ile niambie mbaya zaidi sina kazi. That's ni chum. Yeah.
Ah.
Yeah, mimi si copy na recreate.
Kuna nyimbo unapata inspiration.
Nikipenda idea na recreate, unapata inspiration. Ukisikia mbaya zaidi sina kazi nakosa sentano kipande, afananisha mi pesa sina nini ulinipenda. Yani like the same story.
Anachokisema ndo tunachokipitia wasanii sana tu, na ili uweze kupata kitu bora lazima uangalie kilicho bora.
Yes.
Mi binafsi kuna mziki mmoja wa nani yule Mindsense Selector
Mesen.
Selector, yeah.
ndio ulizaa Kadogo.
Kinanda nini hiyo?
Yeah, I think so. Kinanda ndio ulizaa nyimbo ya Kadogo. Sasa ni mziki ambao ulitoka nikawa nausikia, nikawa napata feeling. Yaani nikawa si kama sisikilizi Mensen alivyoimba, lakini mimi naona kama naona sikiza kitu kingine yani.
Yes, yes.
So hiyo ndio inakuinspire wewe kutoka kufanya kitu kingine. Ndio nilipata mziki wa Kadogo.
Okay.
Yeah.
Kwako upi wimbo mzuri na unaupenda kwa Harmonize?
Mimi bwana, ile ya birthday ni that's a classic song. Ile happy birthday.
Happy birthday to you.
Happy birthday to you. Happy birthday to you.
To you.
Happy birthday to you. Hakuna kitu ambacho unaweza ukafanya kwa dunia yani kama kumuishi mtu birthday.
Yeah, yeah.
So ukiona mtu amefanya classic song kama hiyo ambayo lugha zote, matabaka yote, aina ya watu wote watasikiliza. That's a classic song.
For sure.
Kama
Haya.
Appreciate.
wanavyoimba muziki ya Christmas, imefanya
Exactly.
Yes, yes.
muziki universal.
Yeah. Yeah.
Yes, yes, yes.
So to you, na umetafuta melody yako na watu wanakwenda nayo hiyo.
Yeah.
Na inapigwa kweli kwenye birthdays.
Ah, no.
Kwa sababu tumekuwa tumeswallow hiyo kwamba happy birthday to you.
For a long time, yeah.
Nani alitunga ile melody? Maana kila mtu anaimba hivyo tu.
Yes.
So we need our people, watu waimbe ya kwako sasa.
Yeah, yeah.
Sawa.
Usikia?
Band, tafadhali tunaomba tupate burudani bwana.
Eh.
Bwana. Goma limeshatoka liko hewani.
Muhimu.
Utanionea.
Muhimu.
Tuimbe kidogo utanionea
Maestro.
Muhimu.
kwa sababu hiyo ndo jambo ambalo lipo town sasa hivi.
Muhimu.
Tupo live kutoka Konde Village.
Mama.
Lete mambo.
Na ambao uliwaambia kwamba si tupo, si tupo.
Atusikilize muziki kwanza kaka. Tupo sana hapa.
Tupo hapa.
Lete maneno band.
Wow. Nyau.
Zero boy. Ooh, oh, The music is so high, watu hawatusikii jamani. Turn down kidogo band. Yeah, like that, like that. I love that. I love that. I love that. Ah. Ukisema nichague tena, nitakuchagua wewe. Ukisema nipende tena, baby bado wewe. Maradhi kifo kitaniumbua. Acha niweke wazi, michezo naijua. Eti mara nite daddy, big big daddy. Of course mimi namwita badi, yote ili mradi twende hadi nimwonge gali nimshushie na kwa kujichukulia maamuzi hivi nani kamruhusu aje kwa juu. If I'm about to lose, I better lose my life, baby, not you. Unanifanya naimba oh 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 oh.
Za kuzoea.
Oh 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 oh.
Kiniacha utanionea.
Eh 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 eh.
Mwenzako nishakuzoea.
Oh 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 oh.
Kiniacha utanionea.
Doze doze doze, muziki ya wakubwa.
Tondoke King.
My darling salama, mi niko salama baby, ali salama.
Oh wow.
Naiamuru serikali
Ifanyeje kazi ya kulinda mipaka?
Mfalme natoa onyo kali kwa yule anayemtaka Habibti ndo lake jina, wapi nitajidai, ila yeye ujanja sina. Niacheni ninjoi kwa utani masiara, ananita kwa ishara, mimpole chotara, wala hana papara. If I'm about to lose in a million now.
If I'm about to
lose in a million now,
choose you.
If I'm about to lose life, I'll lose my life, baby. Unanifanya naimba.
Oh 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 oh.
Mwenzako nishakuzoea, ukiniacha
utanionea.
Oh, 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 oh.
Mwenzako nishakuzoea.
Oh, oh,
Oh, oh, oh, oh, oh, oh.
Ukiniacha utanionea.
One more time, one more time, one more time for the fans. One more time for the fans.
One more time, one more time.
One more time.
Darling salama, mi niko salama
baby, Ali salama.
Oh, oh.
Kwa mfano, wakisema nichague tena, nitakuchagua wewe Kajala. Wakisema nipende tena mapi, nitakuchagua wewe maradhi, kifo kitaniumbua. Acha niweke wazi, michezo naijua. Eti mala unite daddy, big big daddy. Nachoka mimi huyu mtoto.
Usichoke, usichoke.
Eti mala nite zadi, big big daddy. Of course mimi namwita badi, yote ni mradi. Twende hadi nimunge gali nimshushie na kadi kwa kunichukulia maamuzi hivi na nikamruhusu aje.
Kajala.
If I'm about to choose,
Baby not you.
Unanifanya naimba. Oh, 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 oh.
Mwenzako nishakuzoea,
Oh, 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 oh.
ukiniacha utanionea.
Oh, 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 oh.
Mwenzako nishakuzoea,
Oh, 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 oh.
ukiniacha utanionea. Yep. My darling salama, mi niko salama baby, ali salama. Oh, oh. Naiamuru serikali kazi ya kulinda mipaka, mfalme natoa onyo kali kwa yule anayemtaka. Habibti ndo lake jina, wapi nitajidai, bila yeye ujanja sina. Niacheni ninjoi kwa utani Yananita kwa ishara, ni mpole chotara,
Masiara. Chotara.
Naimba.
Oh, oh, oh,
Oh, oh, oh, oh, oh.
Mwenzako nishakuzoea,
Oh, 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 oh.
ukiniacha utanionea.
Eh, eh, eh. Oh, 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 oh.
Mwenzako nishakuzoea,
Oh, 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 oh.
ukiniacha utanionea.
Yes. The boy call me number one. Bakhresa.
Thank you, thank you, thank you.
Exclusive.
Konde boy call me number one.
Bakhresa.
Nice, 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 nice.
Wow, imekuwa nzuri sana. Kubwa tu utanionea ipo hewani, unaweza kuendelea kuitazama.
Yep.
Tukiwa tunazungumza na Wayan, director Wayan, na ametoa shukrani kwa kuendelea kumwamini na amefanya kazi kubwa, au sio bwana, track kubwa,
Yep.
Sana sana
kazi kubwa.
Trust me.
sana sana.
Kwa hivyo katika kumuongeza nguvu unaweza kumwambia maneno machache na kusikiliza pale.
One.
Yeah.
Unajua
Njoo, njoo, njoo hapa kwa before.
Wacha tusimame, wacha tusimame ili asikose sifa.
What a respect.
Igwe.
Heshima kubwa sana, heshima kubwa sana Wayan anaipata.
Tumesimama.
Yaani hapa yuko na walezi wake from day one. Yeah man.
Unajua kabla King hajazungumza, mimi nizungumze matatu afu King atamaliza about Wayan. Unajua we in the industry na tunahitaji talents mpya tofauti tofauti. Wakati tunataka kutoa hii project, kulikuwa na directors tofauti ambao wamekuwa picked, yani kila mtu anasema tufanye na huyu, tufanye na huyu. Ukiangalia wote wana majina makubwa. But Wayan akafanya kazi na Billnass, if I'm not a mistake. So nikawa nimeiona nikasema, huyu director kama ana kitu huyu. Sam Chopole mdogo wangu PR manager akaniambia, alo shuti, huyu mkumbuki? Ni Wayan ni dancer wako, mko mna wote. Nikasema wow, you got.
Wewe ni data.
So ikaniambia kwamba wow, kumbe unaweza kufanya vitu viwili vitatu na kuendelea. Sio lazima ustick na kitu kimoja. So nataka maneno yangu yawe inspirational. Kama unafanya kitu kimoja usijifungie kwenye box moja, do different stuffs kwa sababu huwezi kujua kitu gani kitakupa heshima na kukufanya ufike mbali zaidi. Kwa Wayan angesema tu bana mimi nataka tu ni dance tu, angebaki hapa, angestaki mpaka sasa. So mimi nilipoona ile video nikasema wow, kumbe ana kitu. Mimi nilimpigia King nikamwambia King, tufanye na udogo amefanya vitu. Mimi sikujua, yani sikutaka kumuonyesha King kama najua kwamba ni kijana wako. Mimi nikamwambia bwana, kuna director mmoja huyo amefanya video na Billnass, ni noma sana huyu. Tukimwamini huyu we'll get something. So Wayan, all the best. Safari yako ni yani umeonyesha ni kwamba I can do A B C Z. Mimi nimependa video, the way we bring natures together. Unajua yani director yote hata unamuona mkubwa kiasi gani, ukimwona kuna nyimbo hii hapa, hii hapa ni Alikiba na Harmonize ushoot video. Ni kazi kubwa, but what you brought on the table for me, you did enough. Umejitahidi sana kwa uwezo wako. Ni kabisa you have a long way to go, na naamini kabisa Mwenyezi Mungu akubariki, utafika mbali zaidi. King.
Nice.
Yes, mimi binafsi nawaambiaga tu directors wengi tu lakini jinsi nilivyokuwa nimeifikisha hii kwa Wayan ilikuwa ni rahisi sana, kwa sababu nimeshaona ana skills fulani, ana passion ya kufanya hichi kitu, anapenda. Nikasema kwa nini tusimwamini na afanye nyimbo yetu mimi na Harmonize. Ilikuwa ni rahisi kwa sababu namjua na anapenda kufanya hichi kitu. Na mara mwisho wakati na shoot nikamwambia, you see the way wenzako wanavyofanya, you need teamwork katika hii production. Huwezi fanya kila kitu peke yako. Ndicho alichokuwa amefanya katika video yetu. Lakini kwa kuongezea zaidi ni kwamba unajua kuwa creative hautakiwi kuumiza kichwa. Nakwambia ni ukweli. Kwa sababu kuunda kitu kinakufanya ukiunde. Kwa sababu ukitulia, ukiangalia picture unavyoiangalia hivi, kumbuka ile picha ina ubazi wa nyuma pia.
Yeah.
Picha yoyote ina ubazi wa nyuma, which is ukifungua hivi hakuna kitu.
Yeah, for sure.
Sasa hiyo feel that way. Angalia kule, create kitu kule. Ukija kwa mbele huku inapendeza, kwa nyuma umeongezea vitu. Kwa hiyo kitu kinakwambia niongezee kitu, yani ni polish.
Yes.
Si unanielewa?
Yeah.
Watu wengi wanafikiria katika udogo sana. Jiambie tu wewe, kuna usafiri ngapi mpaka sasa hivi?
Nyingi sana.
Ukitoa baskeli, pikipiki, gari, ndege, boti.
Pikipiki, gari, boti,
Ungo.
ungo. Kuna watu wanapaa, unajua mfalme unapaaga?
Hiyo ungo hatuna uhakika.
Hiyo ungo mimi nasikia.
Ah, mfalme unapaaga?
Nakwambia ukweli mimi sijui. Lakini umeona sasa tushalizika. Trust me, kuna mtu ambaye anafikiria kwani kutokuwa na usafiri mwingine ambao unatumia kitu kingine.
For sure.
Do you understand?
Yeah.
Outside the box.
Yeah.
So hiyo ukitaka kuwa mbunifu hautaki kujibana kwa sababu ushalizika, watu washaunda hiki na nini, au unataka kuunda na wewe design ya ndege yako nyingine.
Yeah. Yeah. Man.
Fikiria usafiri wa staili nyingine.
Kitu kingine.
You can get it.
This guy, this guy, man, this guy.
Tusijibane. Ndicho alichokifanya Wayan sasa.
That's why he did.
Hongera sana wewe.
Yeah.
Haya, tunashukuru sana kwa Director Wayan, all the best.
Hongera sana.
Asante sana kwa Harmonize to host leo.
Yeah.
Konde Village tumejisikia vizuri sana.
Yeah, home.
Tumejisikia kama vile tuko nyumbani kwa sababu Crown hapa ni nyumbani.
Always. Yeah.
King, eh?
Kivipi? Kivipi umejisikia huko nyumbani?
Tumejisikia tuko nyumbani, uhuru wa kutosha, sehemu ya kutosha.
Kwa sababu director akatokea Crown Media.
Tuko vizuri kweli kweli. Kings pia thank you so much kwa kufika hapa siku ya leo, imekuwa ni nzuri sana na inapendeza.
Yeah.
Thank you so much kwa wewe ambao ulikuwa unatuangalia kupitia YouTube account yetu ya Crown Media. Umetisha kinoma noma. Asante kwa wale wote ambao walikuwa wanatufuatilia kupitia page yetu ya Instagram, lakini pia Facebook na popote pale ambapo ulikuwa una uwezo wa kutufuatilia. Asante sana. Imekuwa ni njema. 92.1 tusikiliza live kabisa hapa Dar es Salaam, Zanzibar na Tanga na pwani yote hiyo. Inakuwa ni vizuri sana. Big and heavy shout out kwa DJ Chiki, umetisha kinoma noma, sound poa kabisa. Dula Planet, thank you so much. Tony 16, thank you so much.
Yeah.
Na timu nzima
Yes.
Mbona Harmonize mnamsahau kutukaribisha?
production. Nimempa out.
Irudiwe, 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 irudiwe.
Tena rudia.
Harmonize. Thank you so much kwa kutuhost nyumbani kwako.
Yes, that's the power one.
Whoa.
That's oh yeah.
Yeah.
Eh?
That's powerful.
Swimming pool tunayo.
No, Harmonize amesema leo tuko hapa, kuna nyama, kuna misosi, kuna
Yeah.
Okay.
nini.
Kila kitu, kila kitu.
So we here today. We outside.
We here.
Bas. YouTube tumemalizia
We here.
Mbona mjasema mapema hivyo vitu?
hivi, lakini tunaendelea the party.
Ndio.
Kwa hiyo endelea kuenjoy, endelea kusikiliza Crown sahihi kasri ndio ambao linafuata.
Nyama zipo. See you guys.
Basi sema oh, oh, oh.
Oh, oh.
Oh, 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 oh. Band, band, let's go.
Mwenzako nishakuzoea.
Lego.
Yep.